Apart from kukuwa mwanamuziki, mimi I'm a businessman. So ninaweza kumultitask vizuri sana. Kama sasa hapa nimekuja kufanya show Kitale, at the same time nafanya interview, nimetoka kufanya show nyingine, naenda kufanya show nyingine usiku, bado nafaa kurun vitu studio, make sure vitu imeenda sawa.
Ehe. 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 Ehe.
So, najiita na msanii namba moja kwa sababu ya kusupport wasanii wenzangu. Unajua, being number one is not just having a lot of fan base, followers, but it's a heart ya kusaidia watu.
Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji wa Jamesh. Of course, this is Jamesh TV and this is another episode of Jamesh TV show. And today I'm hosting a special guest. He's a performer, CEO of Amazing Studio. All right, I'm hosting Damian Sanya.
Yes, nakuaje?
Mambo vipi?
Fresh.
Asante sana kwa kukuja na kukubali mwito wangu.
Thank you. Thank you.
Aha.
I appreciate pia kazi yako. Keep it up.
Thank you, bro.
Yo.
Damian Sanya ni nani?
I'm a professional musician, an artist, songwriter, performer, but also a boss and a CEO of Amazing Studios.
Aha. Aha. Aha.
Yeah.
Hapo kwa CEO, kwa Amazing Studio we are coming there. So why Damian Sanya? Mbona ujiite jina Damian Sanya?
Kwanza, Damian Sanya is my real name. Mimi sio wale wasanii wenye naanza kuchokora vitu eti nitafute jina.
Aha.
I decided to use my real name so that cause nilifeel tu ina sound fiti.
Aha. Aha.
Sikutaka kucomplicate sana so that mashabiki wanielewe vizuri.
Aha.
So Damian Sanya is my name.
Okay.
Yeah.
Some of the people wanakuita Diamond because me the first time I saw you, I think maybe it's Diamond ama copyright ya Diamond.
Yeah.
Unakutana na hiyo issues?
Sana lakini mimi personal, kwanza mimi mwenyewe kwanza mimi ni mchizi kivyangu na talent. Understand, hata kama wanasema hivyo lakini mimi na focus na mimi mwenyewe. Mimi na kipaji. Kwa hiyo nikisema sasa na base sana sasa ati nafanana na Diamond ama watu wanasema, nitatoka kwenye mstari na nitaanza kufollow wapi vitu zenye sasa nisaidia.
Aha.
So wakusema waseme kama namfanana ni sawa, kama simfanani fresh, lakini they need to support me because niko na talent. That is it. Lakini pia kufananishwa na msanii kama Diamond, it's a bit, you know, Diamond is a star. Diamond is superstar, is a role model kwa watu wengi sana. Ni msanii ambaye amepiga step nyingi. Kwa kufananishwa na mtu kama yeye, that's okay. Ningekuwa nafananishwa na Harmorapa kidogo ingenisumbua, lakini huyo ni star, so haina shida.
Will you consider one day to do a collab with Diamond?
Of course, wala hiyo sio swali. Na msanii yote yule, hata ulize nani ndugu yangu. Hakuna msanii atamani kufanya collab na msanii kama Diamond because sisi tunaamini kwa nguvu ambao ya watu ambao wako juu yetu. Because tuna aim kwenda mbali. So maybe uko hutaki kuwa star. Lakini kama uko wewe ni msanii na una focus na unahitaji kukua, ukirequestiwa kufanya collab na mtu kama Diamond, that's a yes of course.
Bro, you had a great journey, you personally as Damian Sanya.
Yeah. Yes.
Hadi ukafikia sasa hivi you are a CEO of Amazing Studio.
Yes. Yeah.
How was the journey, bro?
Of course the journey haijakuwa rahisi na hakuna kitu kizuri kinatoka pali pazuri.
Uh-huh.
Lazima upambane, lazima ujitume, lazima uishi na watu vizuri, lazima ukuwe na respect, lazima utangulize Mungu kwa kila kitu. So for me journey yangu ni refu sana, sitaki kuimention saa hii hapa tutamaliza, lakini haijakuwa rahisi until hapa ni God na kupambana na kuheshimu watu na kuishi na watu vizuri.
You are doing an amazing job, you as a musician.
Yeah.
Na mimi nilitaka kujiuliza huyu Damian Sanya is a CEO. How do you balance music and business, bro?
Kwa mtu mwenye maybe ajui ku control ama ku multitask ama ku maana biashara inaweza kumshinda, lakini mimi apart from kukuwa mwanamuziki, mimi I'm a businessman. So ninaweza ku multitask vizuri sana. Kama sasa hapa nimekuja kufanya show Kitale, at the same time nafanya interview, nimetoka kufanya show nyingine, naenda kufanya show nyingine usiku, bado nafaa ku run vitu studio, make sure vitu imeenda sawa. So despite na run vitu, lakini niko na team pia. Niko na manager, kuna producer, kuna director, kuna watu wengi ku make sure kwa background yangu wana vitu tunaenda vizuri.
I like that passion, bro.
Yeah.
And wasanii wengi ni wanafaa jige kutoka kwa Damian Sanya.
Yeah.
And there's this issue, now allow me to talk about it.
Yeah.
There's a conversation that has been going all around that you are not in good contact with Pacho Boy.
Yeah.
So we want you to elaborate in Jamesh TV. Some of the fans wanaulizia, ulizia Damian Sanya. Are they ni kiki ama ni kitu tu ambayo imeundwa?
Yeah. Kwanza unajua kiki huwaga inafanyika kama ni kiki huwaga mimi na yani tunafanya wote. Unaona kiki kwangi kwa mtu mmoja, eti huyo mtu mmoja ndio anaongea tu. Maana Mimi nikikwambia utafute video ambayo nimemtukana au nikaongea vibaya kumhusu, huwezi pata. So definitely sio kiki. Lakini sitaki kuangalia sana hiyo story kwa sababu jamaa alinicheki tukamaliza, hata very soon tutakutana tuongee nini nini. Afikiri alikuwa ameona, of course tulifanya song ikakuwa kubwa, akaona anaweza, nikamwambia sawa, nini nini, mambo ikakuwa mengi. Lakini I think alirealize akaona anakosea, aka calm down, akaniambia ni aje tumalize. Ndio maana nowadays hata hakuna kitu kama hiyo. Na mimi pia nikamwambia ni sawa, mimi sina noma.
Aha. Aha.
Kwa hivyo we are good terms now, but tunakuwa nafanya yeye mwenyewe aliona baby si kizuri.
Aha. Okay.
But for now tushamaliza. I think hata ngoma nyingine itakuja tena. Yeah.
Clearly, you have answered my question because the next question was mtafanya collab tena?
I think of course ngoma iko jikoni.
Aha.
Actually that guy tulikuwa tumefanya ngoma mbili. Watu wajuangi. Tulikuwa tumefanya hiyo Atesa tena ambayo ilikuwa ni yake, na tulikuwa tumefanya nyingine ambayo ilikuwa ni yangu.
Aha.
Tulikuwa tufanye moja itoka alafu nyingine baadaye. Kwa ngoma iko ni kuachia tu, wala hakuna shida, ni kuachia tu.
Aha. Aha.
Yeah.
Ehe. Damian Sanya, how is your day look like? Because you umesema wewe ni busy sana.
Yeah.
So that day that you are not doing music and so how does your day look like?
Yeah. Mimi kama sifanyi music, of course niko ofisini.
Aha. Aha.
Naangalia kazi zangu,
Aha.
naangalia kazi za wasanii wangu ambao nafanya hapo kwa studio.
Aha.
Naongea na vijana wangu, tunapanga mikakati, maybe kama kuna offer, kuna nini.
Aha.
Lakini pia kama siko kwa kazi ya studio, niko zangu naandika nyimbo.
Aha. Aha.
Yaani mimi kukuwa free, sikuwangi free.
Aha.
Hata usio usiku ya mchana, sikuwangi free.
Aha. Aha.
Ni kazi, kazi, kazi.
Aha.
Yeah.
We have seen such, some of your song, kwa mfano kama This My Love, kuna Nitafanikiwa, ngoma zako, alafu juzi tena umetoa Never Give Up.
Yeah. Yeah.
Bro, ni message gani unapeleka kwa nyimbo zako? Nini content yako ni gani?
Yeah. Kwanza unajua mimi naimbanga reality.
Aha.
Mimi naimba reality. Sasa kusikia nyimbo za mapenzi, utakusikia vizuri utasikia hapa kuna reality. Either kitu ishakufanyikia au itamfanyikia mtu au uliwahi kuona mahali. So mimi naimbaga reality. Na speaking of that, ngoma kama ya I mean, ngoma kama itakuwa sawa.
Ehe, itakuwa sawa.
Ukisikiza even the verse 1 yote, it's just talk about me 3 or 4 years ago. I was like that.
Aha.
Kwa ni story tu yani napeana watu in terms of yani kupitia mziki. Hii ni life yenye iko.
Aha. Aha.
Mimi napenda kuambia watu ukweli, napenda kuongea reality, napenda kuimba reality.
Aha. Aha.
That's why mimi nyimbo zangu kuna nyimbo za kuencourage kama 4 hivi.
Aha. Ukisema unaongea kuhusu reality.
Yeah.
Aha. Why number one artist?
Yeah.
Mbona ujiite number one artist na kuna artist wengi sana?
Yeah. Yeah. Tena wakubwa kwa zina kweli wala nakuelewa vizuri wala usijali.
Kama Ehe. Ehe.
The reason why najiita number one artist is because kwanza tukiangalia kwa muziki ya Western, acha tuone tucategorize kidogo.
Ehe. Ehe. Ehe.
Kwa muziki ya Western, kwanza hakuna mtu ananizidi mimi subscriber.
Aha.
Hiyo ndafanya research.
Aha.
Hata msanii mgani mkubwa yote, hakuna mtu ananizidi mimi subscriber. Kwa hiyo ni kitu ya kwanza mimi nishawapiga kwamba number one artist. And then the second thing, mimi ni yule msanii mwenye ukinipatia beat yoyote, yani unipatie beat yoyote, nitaua beat, na hata kama tumefanya nawe collab nitakuwa outshine.
Ehe.
Kama vile nilifanya kwa ndugu yenu akanichukia. So that is the real of being number one artist. And then the third thing, ama another thing ya why me number one artist ni kwa sababu mi bro na studio ni production ya kufanya audio na video. Mimi na support wasanii sana.
Aha.
Hakuna mtu anasupport wasanii kama mimi.
Wow.
Hii comment hata wenyewe wanajua atakuja comment hapa. Kwa hivyo uncountable.
Umesupport wangapi? Mmoja.
Uncountable.
Mention mmoja.
Beyond Classic,
Aha. Mwingine?
The Eagle si nani?
Aha.
Hao watu wamepita kwa mikono yangu. Waulize vizuri video zao hizo.
Aha. Aha.
Unaangalia amazing studios.
Okay.
So najiita na msanii namba moja kwa sababu ya kusupport wasanii wenzangu. Unajua being number one is not just having a lot of fan base, followers, but it's a heart ya kusaidia watu. So mimi that's the reason najiita namba moja because hakuna mtu ananiweza kwa hiyo. That's it.
Umejiamini kabisa.
Kabisa.
Aha.
Yeah.
Watu wa expect nini? Collaboration hii ni festive season.
Yeah.
Collaboration maybe?
Oh, of course kuna collabo moja hapo international, msanii kutoka nje kidogo.
Okay. Aha.
Lakini pia nimejipanga vizuri. Mimi najua mwaka sijafunga, sijatoa ngoma.
Aha.
Kwa hii wiki inakuja kuanza, maybe naweza wachia mawe moja as we continue.
Aha.
So vitu ni vingi vinakuja.
Aha.
Yeah.
Apart from Pacho Boy, will you consider to do a collaboration with another Luo artist like tumeona for the like of Mango Music pia anafanya vizuri?
Yeah.
Aha.
Yeah, kuna wasanii kadhaa wenye tunapanga nao kitu, including Mango Music is my brother.
Aha. Aha. Aha.
Ananikubali namkubali.
Aha.
Kuna something tunapanga, but I think tutafungua naye mwaka.
Aha.
Na zingine nyingi zenye siwezi mention. So kuna vitu bomba sana zinakuja.
Aha.
Yeah.
Aha. Some of the artists, upcoming artists, ni message gani hiyo ambayo unaweza wapatia and giving out the messages? Ni kitu gani hicho ambacho wao wanakosea sana sana? Au wasanii ambao wanaibuka.
Yeah. Kwanza naweza sema, siwezi kusema wanakosea, naweza sema kama hawajui. That muziki ni something yenye ni something yenye ina need time, ina need patience, ina need more energy, na pia ni something yenye ina need a discipline pia.
Aha.
Those things wasanii wajuangi. Msanii kishatoka ngoma moja tu ndio amesumbua watu, hapana, unaona? So ni kitu yenye inataka uko na discipline na uko na bidii sana.
Aha.
Mtangulize Mungu mbele because journey ya muziki kuna mambo mingi sana bro.
Aha.
Kuna vitu vingi sana, watu ni wengi, kuna chuki, kuna nini, lakini tunapambana hivyo hivyo. Kwa naweza waambia wasikate tamaa. Kama unajiamini kweli kuna kipaji, keep it up.
Aha.
But the last thing naweza waambia, wasikize nyimbo zangu, and the last thing kabisa, wani follow up mimi, they will learn something.
Aha. Okay.
Because every day na post content kuhusu muziki, kuhusu nini, they will learn something.
Damian Sanya, sasa ni quick fire. What is your favorite food?
Chapo.
Unapenda chapo?
Yeah.
Aha. Chilling at home or traveling?
Traveling.
Why traveling? Oh, unapenda sana kutravel.
Unajua traveling ndio inafanya hata na kupata ideas za kuandika nyimbo, unakutana na vitu vipya.
Aha. Aha.
So I like traveling.
Aha. Doing collab with BN or Diamond Platnumz?
Of course, Platnumz.
Aha.
Yeah.
Aha. All right. So thank you so much for coming, bro. And for the next time, if I need you, najua uta show up. Thank you.
Thank you, of course.
Thank you for much.
Thank you.
See you in the next video. I'm Jamesh Otieno.